Uporaji wa ardhi Tarime, kuna kiwanda kimeletwa pale, Mheshimiwa Spika, na mimi nimesema, na mwingine alikurupuka humu ana research akaongea wakati nikiwa naumwa. Mimi sipingi kiwanda, lakini napinga utaratibu wa ardhi ya wananchi wa Tarime ambao ni ndogo sana inavyotaka kuchukuliwa kwa nguvu. Wanakwenda wanaweka beacon kwenye ardhi za watu, mashamba ya watu, ambayo sheria namba 5 ya mwaka 99 inasema ili uchukue ardhi ya mtu ni lazima umlipe fair, prompt and adequate compensation. Hilo halijafanyika. Wanatumia maguvu, wanatengeneza makinikia nyingine pale Tarime. Na sisi watu wa Tarime mnatufahamu, kwenye ardhi tutailinda kwa nguvu zote, tutailinda. Kwa hiyo ni vyema mkaangalia hilo la ardhi. Na juzi wamemuingiza makamu wa rais kwenye mkenge kwa makusudi, wanataka kupora ardhi waweke pale kiwanda. Mwisho wa siku itakuwa kama ile makinikia ambalo tumelisema miaka yote, unamchoma mtu kisu halafu unachomoa unamchekea. Yaani CCM iliwachoma wa Tanzania kisu kwenye madini, sasa imechomoa kisu halafu inashangilia. Hayo ndio yanayotaka kufanyika pale. Kwa hiyo ni muhimu yakaangaliwa. La tatu, la nne ni swala la madini. Mheshimiwa Spika, kama kuna watu wameumizwa, kama kuna watu wana vilema, kama kuna watu wana kilio cha madini kwenye nchi hii, ni watu wa Tarime ambao wamezika ndugu zao miaka na miaka kwa sababu ya kupigania madini yao yaliyokuwa yanaporwa. Na sasa mmethibitisha yale tuliyoyasema kwamba madini yalikuwa yanaporwa miaka yote. Mheshimiwa Spika, katika hili nashauri kama rais yuko serious alete constitution amendment hapa, tuwaondolee kinga Rais Mkapa na Rais Kikwete, wachunguzwe kwenye swala hili la madini. Hauwezi kuniambia kwamba baraza la mawaziri, mnajua mnavyofanya kazi, kwamba Daniel Yona aliondoa 15% ya kwetu peke yake bila consent ya rais. Haiwezekani. Kama leo rais anavyonunua Bombardier haijapitishwa kwenye utaratibu wa kibajeti, haiko popote, uje uniambie kwamba kuna waziri hapa anaweza kumwambia rais tusifanye hivyo, au aje rais mwingine mwaka unaokuja aje amkamate Mbarawa bila rais kuchunguzwa. Kwa hiyo tunataka constitution amendment, hawa watu wachunguzwe, waonekane nini mkono wao kwenye hili swala. Mheshimiwa Spika, jambo jingine, na kwa sababu mmethibitisha kwamba Acacia ni kampuni feki, ni kampuni hewa ambayo haipo na iko Tarime na waibia wananchi wa Tarime, kuanzia leo na waambia wananchi wa Tarime wajiandae, tuingie mle mgodini tuchukue kila kilicho chetu. Na mimi hili nalisema humu na nitalifanyia kazi na sidanganyi, kwa sababu wananchi wa Tarime wameumizwa na kampuni ile. Rais amesema ni feki na hakuna formula ya kukamata mwizi. Mlisema wenyewe na bunge limesema formula ya kukamata mwizi ni kupambana naye. Sisi hatutaruhusu madini yatoke pale, ndege ikitua itapigwa mawe, na hilo linaendelea na organization pale. Magari yao tutayakamata. Kwanza tunawadai fidia nyingi kweli kweli pale Tarime. Tunataka haya mambo yafanyike sasa hivi. Na Mheshimiwa Spika, sisi tulitegemea tumuone rais anaagiza kwamba kuanzia sasa madini yoyote yasiondoke nchini mpaka haya mambo yote yapitiwe. Tutazuia mchanga, dhahabu inaondoka. Hii halieleweki.
Mheshimiwa Heche, namwona Mheshimiwa Kigwangalla amesimama mahali pake na kulinda muda wako.
Mheshimiwa Spika, naomba ulinde muda wangu tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli anazozitoa Mheshimiwa John Heche ni kali, lakini pia zinataka kukiuka misingi ya utendaji haki na misingi ya sheria. Alichokifanya Mheshimiwa Rais ni kufanya uchunguzi kwa kutumia wataalam ambao wamejiridhisha na wameleta taarifa. Baada ya kuleta taarifa, kuna utaratibu mahususi wa kiserikali ambao utatumika kuchukua hatua dhidi ya mtu yeyote yule ambaye ameguswa kwenye mikataba inayozungumziwa. Na Mheshimiwa Rais hajasema wala hajaelekeza wananchi tuchukue sheria mkononi kwenda kuanza kuvamia mali ama kwenda kunyanyasa watu wengine. Ndio maana Katika maagizo yake Mheshimiwa Rais ameagiza wizara zinazohusika ziende zikatazame namna gani zitazungumza na hawa wawekezaji. Lakini pia ile mali iliyoko pale inawezekana sio mali ya Acacia, ni jambo linalozungumzika, lakini ni mali iliyowekezwa na mwekezaji aliyekuwepo kabla ya Acacia. Kwa hivyo kwa vyovyote vile ile mali pale sio ya watu wa Tarime wala sio halali kwa Mheshimiwa Heche kuhamasisha wananchi wake wakafanye vurugu, kwa sababu watachukuliwa hatua na vyombo vya dola. Asante.
Mheshimiwa Heche, bado una muda, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei, na mimi nilijua tangia mwanzo kwamba mtavumilia tupigane vita hii. Mnafanya mambo ya ukinyonga. Rais amesema Acacia ni mwizi. Yaani wewe unataka tupate utaratibu wa kukamata mwizi Tarime? Sisi watu wetu, Mheshimiwa Spika, wewe unajua ukiwa naibu spika, wameumia na maji ya sumu, Mheshimiwa Spika. Ng'ombe wamekufa, watu wamepigwa risasi. Kwa mujibu wa ripoti ya waziri wa nishati na madini, watu wa Tarime zaidi ya 64 wameuawa, na hao ni kwa mujibu wa ripoti ya waziri peke yake. Wameuawa pale mgodini, serikali hii ikilinda wezi wa Acacia. Ndio maana nasema watu wengine tuna machungu na tuna maumivu na hili. Mheshimiwa Spika, mimi nasema, na kama mtanikamata, Watanzania watajua hamko tayari kupigana vita hii ya kuokoa rasilimali hizi. Watu wa Tarime wajiandae, waanze maandalizi, tuone atakayeenda kulinda mwizi pale, tumuone. Kama serikali hii itaruhusu polisi waende kulinda magari ya mwizi, tuone. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo jingine kwenye haya ya madini. Mheshimiwa Spika, rasilimali za nchi hii zinazoibiwa, rasilimali za nchi hii zinazoibiwa sio madini peke yake, wala sio Acacia peke yake inayotuibia. Geita Gold Mine inatuibia, Mheshimiwa Spika. Magogo ya nchi hii yanasafirishwa nje bure. Mheshimiwa Spika, twiga zilisafirishwa kutoka kwenye nchi yetu hii. Wengine wako humu, tunawafahamu waliosafirisha twiga wako humu. Mheshimiwa Spika, ukienda Loliondo, watu wa Loliondo wanalia mpaka sasa hivi kwa rasilimali zetu zinazoibiwa.
Mheshimiwa Heche, muda wako umeisha.
Asante Mheshimiwa Spika.
Unga mkono.